Naitwa Beatus Maganja, ni afisa habari wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Tuko hapa katika mkoa wa Lindi, katika wilaya mbalimbali zilizopo chini ya mkoa huu, hasa zile wilaya zinazokumbana na changamoto kubwa hii ya wanyamapori wakali na waharibifu. Hapa tuko katika wilaya ya Nachingwea. Lengo kuu la ziara hii ni kuelezea umma wa Tanzania jitihada za makusudi zinazofanywa na TAWA ikishirikiana na taasisi mbalimbali katika kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu hususan tembo.
Jitihada nyingi za serikali zimekuwa zikifanyika kupitia TAWA, TAWIRI, hususan TAWIRI katika kuelimisha wananchi jinsi ya kudhibiti hawa wanyama tembo. Lakini pamoja na hayo, jitihada za TAWA zimefanyika mara nyingi, na mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya nimekuwa nikishiriki. Jitihada moja ni kwa kutumia helikopta. Kutumia helikopta katika kuwaswaga au kuwafukuza wanyama tembo. Kukodi helikopta ni gharama kubwa sana. Lakini pamoja na hayo, Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kutoa fedha kufanya kazi hiyo ya kuswaga hao tembo. Lakini pamoja na hayo, tunajua kipindi cha mwaka 2021 2022 wako wahanga mbalimbali, kwa maana wananchi ambao walidhurika mashamba yao, wengine walipoteza maisha, lakini serikali kupitia utaratibu wake wa kifuta jasho na kifuta machozi, wahanga zaidi ya 1658 kwenye wilaya ya Nachingwea walipatikana, lakini fedha ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan mwaka jana kazileta kwa ajili ya kifuta jasho na kifuta machozi mwaka jana, fedha ambazo zimetolewa ni shilingi milioni 399,405,000. Hizo fedha ambazo zimetolewa na wale wote ambao walikuwa wanastahili kupata kifuta jasho waliweza kupata kifuta jasho hicho.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kueleza umma wa Tanzania kwamba TAWA hailali, TAWA haijalala, ipo kazini kuhakikisha kwamba inapambana na hii changamoto ili wananchi waendelee kuwa salama.